Wamekubali.
Mwanangu, naenda kwenye show hiyo hapo hii. Yaani mimi nikishinda tu maskini bye bye.
Utaenda rafiki yangu.
Poa sio poa, mashindano unavyoambiwa wewe sio poa. Milioni 50. Nakwambia.
Wewe mara kwanza
Na gari juu hii. Sasa mimi nashinda vipi sasa mwanangu? Da.
utaenda.
Da, sema mwanangu. Sasa amezingua mwanangu. Mimi nakuchana ukweli. Sana mambo gani yale mwanangu? Yaani umezingua, tena mwanangu.
Kwa nini yule pale sio kwamba ana hela, hela anayo lakini sijui ananionaje rafiki yangu.
Au si? Sasa mwanangu yale maneno yale fezea mwanangu. Ah, na shout mwanangu. Majirani hawajasikia kweli mwanangu yale maneno yale.
Wewe tulia tu, siku nikijipata yule pale atanikumbuka. Sasa bali sana mwizi yule pale, wewe tulia tu.
Asha kumbe nini? Ila ndo kasha kwa sister yako mwanangu, utafanyaje?
Hamna yule pale mbinafsi. Shemeji yako yule. Kwa Suzi, Suzi.
Hii? Wewe kuna mtoto mkali kama yule bwana, unanichwela mwanangu.
Sikilizia. Kwa mama vipi Suzi?
Poa Cheusi, niambie.
Kama kaa.
Kama pii.
Ah, sasa sikia sasa subiri hivi. Jamaa mgeni sijakasikia. Unasikia sasa? Mimi naombea yako kinyama.
Hii kuhusu nini?
Siwe Kaloma yule pale. Anakutafuta kisi ange kukamata wewe.
Kuhusu nini sasa nielekeze sasa?
Siku wewe kwamba tunamtaka yule Mariamu yule pale, nikamwambia yule mwanangu hayupo hivyo.
Ah, kwa hiyo anatembeza mimi chafu, amtaka demu wake au sio?
Eh. Ndio.
Sema nini? Kwa upande mwingine amezingua.
Kazingua kazingua. Hiyo mimi nimeelekeza pale aweza kufanya mambo kama hayo. Sema nimekufikia siri mwanangu, tunatafuta wewe.
Sema mwenyewe umezingua. Dakika hii.
Hivi hivi.
Kwa nini umemwambia mimi nimepanda boda?
Sasa mimi simekufikia siri mwanangu, mbona kama hivyo ili usitafutwe?
Ah, kwa upande mwingine umezingua sasa, umeharibu yani. Sema nini? Baridi. Mida basi. Ngoja mimi nichole.
Ah, sema nini sasa sikia. Shika itabu kama maji basi.
Mimi na pesa.
Asinonge wewe ndio najua na hela tunaongezea hapo hapo shika.
Wewe vunga.
Chukua basi kwa shika basi ongezea.
Hamna bwana.
Ah, chukua basi kama hiyo. Ah.
Ah, umeua mwanangu. Hii. Da, kweli mwanangu hizo level mwanangu ushavuka mwanangu. Da.
Sasa mimi mapema tu.
Au sio? Sasa mtoto sema mtoto mkali mwanangu. Hii afu kumbe wewe da mwanangu wewe.
Sasa mtoto yule mama mtu kanipinga.
Da.
Umeonaje sasa?
Mtoto mkali mwanangu pale.
Eh?
Da.
Huwa pale mapema tu.
Wewe sema mwanangu umezingua bwana.
Nini tena cha.
Kuna mambo gani mwanangu umeleta mtu yaani mtu kuelekeza tani yaani muda sio mrefu mwanangu afu unazingua tena. Sasa mambo gani?
Wewe kwa nini tena rafiki yangu? Mbona kama hivyo?
Yaani mwanangu unamuonga demo ile pale afu sisi tumekaa na njaa. Sasa mambo gani sasa mwanangu?
Sasa sikia nikuelekeze kwa mama mtu yule pale kanipa hela jana. Afu yule pale nimempa ndio chenchi yake mwanangu.
Au si? Ah, mwanangu bwana. Ah, wewe unazingua bwana.
Cha nini basi nimekuelekeza lakini ile pale sio langu kwa chenchi ya jana rafiki yangu.
Ah, unazingua sema mwanangu bwana.
Sasa nizingua nini tena? Wewe nuna tu mwanangu, tunaishi hivyo hivyo kibishi.
Baridi mwanangu. Baridi.
Tuondoke sema kinyonge.
Ya.
Kaza bwana utatoboa. Wewe kaza.
Yaani huyo kenge leo sirudi hapa.
Amkaye. Ah, mimi nikikuona umekaa hivyo tunajua kabisa kuna jambo.
Wewe mtoto, tuheshimiane wewe.
Vipi tena angani na mashuka kama hivi na fimbo kama tuko porini ndio nini?
Wewe huwezi ukaniambia mimi vipi?
Sasa mjomba, kitu gani kilichokununisha wewe yani mpaka unapanic hivi? Ha? Sasa sio swala. Mimi ndio kutambulisha wewe, huyu hapa ndo mapenzi wangu mimi ndio hapo. Eh, nyonga mkali aina.
Shikamoo mjomba.
Sasa mjomba tunasalimiwa.
Bwana sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unajua watoto wa mwisho walivyo, ni kama unavyomwona Rukia vile kununa nuna ndio hivyo ankali alivyo.
Wewe huwezi ukaniambia mimi mtoto wa mwisho wewe. Wewe mtoto tuheshimiane. Wewe mimi mtoto wa mwisho mimi?
Sasa mtoto wangapi?
Wewe nani mtoto wa mwisho? Mimi akitoka mama yako ndo nafuata mimi hapa.
Basi mkubwa, basi mkubwa, mkubwa, niambie kilichokupanikisha kitu gani? Niambie.
Wewe sio wa kunidanganya mimi. Unaniambia eti kabadilishe nguo tunaenda kwa Ashura.
Kumbe hicho ndio kilichokununisha. Ah, mjomba mimi nakujua wewe. Yaani ningekwambia urudi tu pale mjomba, ningekwambia urudi pale. Wewe ungeniganda. Mimi nenda kwa mampenzi huyo hapo kwa ajili ya vitu vyangu.
Eti mampenzi. Mampenzi mwenyewe kakuzidi urefu hata wewe.
Haikuhusu mjomba, haikuhusu. Kama shida kwenda kwa Ashura, hata sasa hivi kwa Ashura tunaenda. Wewe jiandaa hapo tuenzetu kwa Ashura.
Hayo ndo maneno, iko ndo ulichosahau mjomba. Eh? Hicho ndo ulichosahau. Wewe hujui. Hayo ndo maneno.
Hivyo yani.
Hayo ndo maneno.
Ankali. Leo kubali hapo. Sasa sikiliza. Huwezi kwenda na mimi hivyo ulivyo hivyo. Hebu vua shuka hiyo.
Eh?
Vua hiyo shuka.
Ah. Mjomba. Hii kodi hii kuna vitu nimehifadhi humu mjomba.
Ah, uende na mimi sehemu yoyote kama ni hivyo yani. Sehemu yoyote uende na mimi.
Ah. Mjomba, humu kwanza nimekula ule mpenzi.
Sasa kama umevaa pensi shuka la kazi gani mjomba?
Mjomba si surprise.
Hakuna surprise ya style hiyo. Sikiliza. Wewe tu hayo shuka.
Ah, mjomba bwana mimi stoi.
Ha? Basi siendi nayo sehemu yoyote.
Mimi stoi. Sema anatoa tu kishingo upande.
Ankali, mjomba, anko, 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 anko. Ah? Mvua tuondoke bana.
Mjomba.
Sikiliza sasa, kwa nikusaidia au kwa kusaidia?
Ah, mjomba.
Ah! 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 Ankali, umepiga vitu vya Kimarekani? Vitu vile vile. Sema ndo kwangu na kwaguzi. Tuondoke mjomba. Ndio. Sikiliza.
Twende basi.
Ngoja basi mjomba, nimuelekeze mkweo, sikiliza. Mimi natoka na mjomba pale kashatumu pale, ningesema nikae tena pata kwa ajabu. Wewe hapa subiria wiki yako akija mtasema kitu chakula mimi narudi.
Bwana nakusubiri wewe bwana.
Nakuja mjomba, nakuja sawa. Hivyo. Anko, anko. Ah. Napenda kula eh.
Anya ndo matatizo kuhangaika kwa familia zingine hizi sijui za mataila, maana huyo Rukia akili zake anazijua mwenyewe. Kaka mtu naye Huseni sijui ndo anajitalambo naye mjomba ndo akili zake kama hivi jamani.
Dalegwa walwa lelo.
Lelo.
Kiwigu.
Huko ulisikia kwamba ile isho yule dogo ile aloniletea mzigo siku zile maskani.
Ah, dogo anakula paka mtaani.
Wewe unamfahamu ule?
Kaja mtiti skuli hapo njiwanje jishi paka chini hapo. Ovyo ovyo paka naambia analeta pigo gani maskani yangu hapa. Tena nisahau kukwambia. Nikwambia hapa maskani yangu simtaki.
Hapana, zinawapata. Mimi nitamkataje sasa mtu kama yule wakati tunaweka ugali. Dogo anasoma kwa sababu ya hizo kama zile kazi. Lakini mimi nilikuwa najua anapozaga mbele huko, sio hapa hapa mtaani. Juzi mwanangu nakutana naye juu kule na Hussein mwanangu, kumbe katoka kumchukua demu wake Hussein. Mimi nikajua anapozea mbali huko.
Aya, tena nimekutana na Hussein ananiambia eti oh, nikimkamata yule mdogo na mtoba toba. Nimekutana na mdogo huko safi na salama.
Hiyo siku kidogo kiumane kule mtaani, kidogo tu, yani bado kidogo tu. Watoto waanze kuleta ndani ya uso. Mimi ndo niliwazuia. Kwa hiyo kama wangekuwa peke yao wale, sasa hivi mmoja msiba. Na kupanga. Taratibu babu utajiua. Sasa kwa mwenyewe hiyo. Unapupia au vipi?
Ah, baba.
Kwa makali au babu utakuja kufa tukuzike sasa hivi.
Oya, oya, oya.
Kwa babake mtu mwenyewe huyu hapa sehemu ana maisha marefu.
Oh, vipi babu?
Oya, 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 oya. Vipi mwanangu, paka kama umepoa hivyo.
Naona namba yetu hiyo.
Hii hapa mwanangu mtoto wa mwisho.
Nani mtoto wa mwisho wewe? Eh? Kuwa na heshima wewe. Acha ujinga. Mimi mtoto wa mwisho mimi?
Kwani si mjomba mtoto wa mwisho katika tumbo kina wazee?
Ukisema tu mjomba, ukinitambulisha mbele ya washikaji zako kuna shida.
Ah, mjomba, basi tukubali basi.
Tulia wewe, kuwa na heshima.
Ah, poa mjomba.
Afadhali hata mwenzio ana akili, sio wewe.
Basi mjomba, shaisha. Poa, sikilizeni wanangu.
Na mwisho jinsi anavyokuaga kwaga akili zao. Unaona kama nuka hapa wewe. Sema nini? Sio swala. Wewe mjomba sikiliza.
Mimi nimekumind kweli.
Sasa mjomba vitu vidogo kama hivyo na mind kivipi mjomba? Vunga mdogo mdogo sikilizia.
Mjomba, hizo pigo za wapi hizo?
Hizi pigo zinaitwa pigo uchangamfu.
Inaitwa
Uchangamfu, hizi pigo uchangamfu.
Naona una dundo hapa.
Wewe tunaona kama ulivyochangamka wewe mwenyewe mjomba. Tusema sikiliza. Mjomba, hapa si ndio mahali patakatifu, ibada ya masela yote inafanyika hapa.
Ah, hapa ibadani.
Eh, yaani hapo mkuja sehemu ya ibada yani.
Mjomba, wewe mjomba, wewe una roho mbaya, una roho ya kukunja.
Kwa nini sasa?
Wewe siku zote ulikuwa wapi kunileta huku?
Sikiliza wanangu, mpe vidude. Nini tena mwanangu, kwa kama fikiria vipi?
Mpe kidude. Mpe kidude.
Vipi?
Kumbe jamaa naye mdau yule. Yule naye familia.
Wewe baharia
Nini mwanangu?
Mjomba, wewe una matatizo.
Mjomba wangu.
Wewe ungenileta huku hawa ni familia.
Picha hapo wanangu, piga bwana.
Mimi hivi vitu kitambo sio leo.
Kweli mjomba?
Ah, mjomba mi noma, wewe hujui.
Piga vipi?
Ngoja uone.
Sasa mbona unashika hivi? Vipi mjomba? Nini sasa?
Mjomba.
Oa mjomba.
Stimu hizo mjomba.
Oa mjomba, mlio gani huo?
Ukaanza kumkumbuka marehemu mama nini?
Oa mjomba.
Shangazi yako mjomba, hujui.
Piga tena, piga funga kwa nini mjomba?
Wewe hujui. Ah.
Piga fundo la mwisho.
Mjomba kimekunogea nini?
Piga fundo mjomba. Piga fundo. Eh, hivyo hivyo. Hapo vipi? Unasikiaje? Eh. Kama kawaida. Hapo unajua upo wapi hapo mjomba? Sasa mbona unalia tena?
Mjomba.
Mjomba pole.
Oa mjomba, oa wewe.
Ah, mjomba.
Mjomba pole.
Ah, kwenda wapi? Uko wapi huko mjomba?
Mjomba shika.
Eh, nimekushika mjomba.
Ah, shika.
Ah, nimekushika.
Ah, mjomba, mjomba.
Mambo kama haya maskani yangu sitaki hata kidogo.
Mjomba.
Hapo sasa, hapo kimewaka hapo.
Mjomba.
Oa mjomba.
Ah!
Kama upo wapi hivi?
Mjomba, mimi navutaga mjomba kofia. Nzito. Afadhali umeniokoa.
Hapo vipi?
Sio shangazi yako. Ah.
Sasa wewe kwa mtu shangazi hapo.
Mjomba hujui hicho kitu mlichonipa sio alivuta nani sijui wakati huo.
Hapo unaona watu wangapi ngapi hizi ngapi?
Bwana hivyo ni vidole. Ah.
Sikilizeni wanangu.
Sikiliza.
Hapa gari shawaka mimi kwa niondoka nayo.
Tumpe maji ya uzima hapa hivi.
Tumpe maji. Haina noma. Piga na hapa mjomba. Piga kidogo. Piga fundo. Piga fundo mjomba na kukubali. Anko, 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 anko. Ehe. Nini?
Ai.
Yenyewe hiyo.
Chale.
Mjomba bwana ndio utamu. Mjomba sema utamu.
Sikiza bwana. Sikiza kwanza, sikiza.
Mjomba huo utamu.
Wa wanangu. Wa. Wa sikilizeni ngoja nimwahi.
Sikiliza bwana.
Nini sasa mwanangu?
Mazingira kama unasikia huyu mwanao.
Oa sikiliza kwanza, unajua yule mwanangu mgeni atapotea yule ujue.
Ah, oa sikiliza, kausha bado na masuala yako ya ugeni, sikiliza kwanza.
Nini sasa?
Hizo pigo anazoleta jamaa.
Unasikia?
Pigo gani mwanangu?
Hapa maskani yangu hapa mgeni pia.
Unakuja kufundishana kuvutia na bangi maskani babu.
Sio kufundisha kumvuta bangi, nikwambia mwanangu yule hapa juu huko mgeni, sikiliza mtabii. Oa tulia kwanza nimwahi mjomba basi wanangu.
Sikilizia.
Si mwanao yule.
Sitaki kujua kama mwanangu, sio unanielewa?
Wewe mwenyewe je? Wewe mpange mwenyewe.
Tena ninapokuambia sitaki kujua kama ni mwanangu.
Utampanga mwenyewe mwanao.
Nini? Kweli hichi ndio kizazi cha ovyo. Kwa mjomba mwenyewe kaacha ndala.
Yaani leo jamani, ule mtihani
Oya. Mpaka nimechoka.
umeona
Na njaa hapa.
mimi nakwambia mambo ya muhimu, wewe ndo una njaa. Kwa hiyo mimi ninavyoongea hapa sio vya muhimu.
Sau haya, ongea, sijakusikia mimi kwa na njaa zangu.
Nimekwambia hivi, mtihani wa leo umeuonaje?
Umeuona hivyo hivyo mpaka nikishiba hapo nitaongea vizuri.
Kwa kweli unaona una njaa?
Na njaa hatari.
Hatari. Vipi sasa?
Tunaenda nyumbani.
Siendi. Kwa shengesha la mamako hata siendi.
Twende, nisikie ujue mimi ndo nilizingua. Ila hasira zake zishaisha.
Ah, sitaki.
Bwana, twende hapo, mimi nitakusindikiza.
Kweli.
Ndio nakusindikiza, twende.
Mbio mbio kanikimbilia, akaniomba mapenzi, nami nikamlizia, akaona siwezi, akanambia sitaki, omba mapenzi, nami
Wamekubali.